Anakuona shetani ndivyo alivyo hivi. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoizungumza kadhia hii. Sasa anasema mshair katika kuweka maana ile ya uchamungu aliyotoa Saidina, aliyotoa Ubay bin Ka'b kumpa Saidina Umar, yani mwendo kwenye miba, anasema la tahqiranna saghiratan, usilidharau jambo dogo ukaona kwani kitu gani hichi, nimevua nguo zangu mwenyewe, mwili wangu mwenyewe, hakunisaidia mtu kununua nguo hizi, wanitakia nini watu umekwenda uchi? Innal jibala, hakika ya majabali haya, hii milima unayoiona hii, min alhasar, inatokana na vijiwe vidogo vidogo vimeota katika ardhi. Imeanza kijiwe kibichi, tahamaki likawa dude la jabali, mwisho likawa lima kubwa mno, hata ndege angani zinapita zajipiga na miamba ya majabali kwa urefu wa majabali, shamikhatin, majabali marefu, na chanzo chake imeanza min alhasati, ni katika chembe ndogo sana za vijiwe. Na hivyo hivyo maovu na madhambi yanakuwa kwa kudharau hichi na kile. Leo umekwenda uchi, leo umefanya hivi, hatimaye unayafanya mpaka makubwa vile vile. Thumma yaqulu al-Qurtubi, kisha tumrejea tena mufassir wa Qur'ani Qurtubi anasema at-taqwa, hii uchamungu, fiha juma'ul khairi, katika uchamungu ndo kuna mkusanyiko wa khairi zote, kullihi, zote kabisa. Wa hiya wasiyatun, na huu ni wasia, wasiyatullahi, wasia Mwenyezi Mungu, fil awwalina, aliyotoa kwa mwanzo, wal akhirina, na kwa mwisho. Wa hiya khairu ma yastafiduhu al-insanu, na katika kitu bora ambacho anafaidika nacho mwanadamu ni hichi ucha Mungu, ni hichi tu awe nacho, wala asiwe na amali nyingi sana, awe na ucha Mungu. Bora awe ni mchache wa amali, lakini awe ni mcha Mungu. Kama qala Abu Dardai radhiyallahu anhu, kama vile vile alivyosema Abu Dardai, waqad qila lahu, alisema baada ya kuambiwa yeye Abu Dardai aliambiwa hivi: inna ashabaka yakuluna, rafiki zako wanasema ashira, mashairi. Na Waarabu hapa kila unavyoona atukuka mtu kwa mashairi, watu wanasema mashairi mengi. Wa anta, na wewe tunakujua ulivyo, mbona umekaa kimya? Ma hufidha anka shay'un, mpaka leo bado hakijahifadhiwa kitu hasa kikaambiwa hichi ni cha fulani hichi. Faqala, basi Abu Dardai akasema, nisemavyo mimi sasa nasemaje? Yuridu almar'u an yu'ta munahu, anataka mtu apewe mazuri yake yote na sifa zake apewe. Ndo binadamu alivyo, anataka asifiwe. Wa ya'aba Allahu, na Mwenyezi Mungu amekataa hilo, illa ma arada, isipokuwa atalifanya lile atakalo yeye. Anta turidu wa ana uridu, wewe binadamu wataka nami ninataka yangu vile vile. Wala yakunu illa ma uridu, na hayatokuwa ila niyatakayo mimi. Yakulu almar'u, akaendelea Abu Dardai kwa shairi lake, anasema mja, faidati wa mali, faida yangu nyingi sana mie, mali yangu nyingi sana mimi, lakini mimi ninamwambia wa taqwallahi afdalu, uchaji Mwenyezi Mungu ndo bora zaidi, mastafada, ya kitu ambacho yeye afaidike nacho. Bora aseme kwamba amemcha Mungu kiasi fulani, amejitahidi, asihesabu mali, asihesabu faida yake. Namwambiaje mtu kama huyu? Wa taqwallahi afdalu mastafada, uchaji Mwenyezi Mungu ndo kitu bora zaidi cha kujipatia faida. Waaudu min hunaka ila huna, narejea kwanza kidogo kwa hayo machache ambayo tumeyapata leo. Narejea nitokako. Wapi nimetoka? Kwenye wasia wa Mtume, msisahau. Tutajaribu kuipata zawadi hii maalumu imeandaliwa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani katika darasa ambazo zitakwenda hapa, na zitakwenda darasa siku tatu, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu mfululizo, insha Allahu taala, akipenda Mwenyezi Mungu mtukufu. Na tutajitahidi kupata ukamilifu wake mpaka tufike kuimaliza falsafa ya wanaovyuoni walioitumia kwenye wasia wa Mtume aliotamka. Wasia wenyewe ni kwamba la kwanza ittaqullaha, la pili wasallu khamsakum, la tatu wasumu shahrakum, la nne waaddu zakata amwalikum, la tano waatiu dha amrikum. Mtume anasema guarantee tadkhulu jannata rabbikum. Huo ndio wasia wenyewe ulivyo. Hapo ndipo tunaporejea.
Waaudu min hunaka ila huna, narejea kutoka huko mpaka hapa tena. Wama adraka ma huna, na hapa nini kimekujulisha hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hichi ni chuo cha Nabii Muhammad kakiasisi yeye. Yakulu fiha alhabibu almustafa, anasema kipenzi mteule katika darasa hii, katika nafasi kama hii, kila mara mtume akisema albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi milele. I'mal ma shi'ta, fanya kama upendavyo, kamaa tadinu tudanu, kama utavyotenda utalipwa. Wa bilkaili alladhi takilu tuktalu, na kile kile kilipo tuchopima duniani, kupima kwa wapimia watu, ndivyo utavyopimiwa wewe na Mwenyezi Mungu milele, haitakuwa vingine. Kile kipimo ambacho utafanya kwenye ibada, kwenye maneno, vile vile ndivyo utavyokuta mambo yako yamekuwa vile vile. Juhudi yako inaangaliwa, uchamungu wako unaangaliwa, namna gani watenda ibada.